Tafakari yetu ya siku ya leo inasema silaha kubwa ya shetani, kwamba anazo silaha nyingi. Leo tutaangalia silaha moja ambayo ameitumia na amefanikiwa sana kwa silaha hii. Tunapozungumza habari ya silaha, tunaweza tukaangalia katika mazingira ya kawaida, hata katika jamii zetu za Kiafrika, jamii zetu za Kitanzania. Ukienda katika makabila mbalimbali, wana silaha zao za jadi ambazo wanazitumia. Wanazitumia wakati gani? Ni wakati ambapo kuna vita, ni wakati ambapo kuna uvamizi, ndipo watu hutoka na silaha hizo kupambana. Na wakati mwingine silaha ambazo watu wamekuwa wakizitumia kama ni wakati wa vita, akijua adui yake ana silaha ya namna gani, ushindi unakuwa ni mweupe, ni rahisi sana kushinda. Hebu jaribu kufikiria, wewe unatumia panga, mwenzako anatumia mshale. Maanake ni kwamba anaweza kaurusha mshale akiwa mbali akakushambulia wewe pasipo kutambua na kaweza kukumaliza. Sasa leo ninahitaji kuzungumza silaha moja ambayo shetani anaitumia. Shetani anatumia silaha moja inayoitwa hofu, mashaka. Hii ndio ambayo anaitumia kwa kasi kubwa na maeneo mengi. Na ukijaribu kuangalia katika kitabu cha Biblia, ukisoma katika Mwanzo sura ya 3 kuanzia aya ile ya kwanza, ndipo shetani anapoanza kutumia silaha hii, anamuuliza Hawa, eti hivi ndivyo Mungu alivyosema ya kwamba msile matunda yote ya bustani? Na ukikumbuka kunaporejea katika sura ya pili, Mungu anapotoa maelekezo kwa hawa wanadamu wa kwanza, anawaambia kwamba matunda yote ya bustani mwaweza kula. Huyu anapokuja anasema matunda yote amesema msile, tayari anawajengea mashaka. Wanapojengewa mashaka, hofu inaanza kuingia ndani yao. Wanamwona kana kwamba Mungu huyu hapana, si mzuri, inakuweje atuzuie? Tayari mashaka yanaingia kwao. Na hili ndilo ambalo shetani anaendelea kulifanya kila siku. Si hata wewe ni shahidi, unapotaka kufanya jambo fulani ama unapopatwa na jambo gumu, aidha ugonjwa ama unaona mambo yako hayaendi, shetani anakuletea hofu, anakwambia kama ni ugonjwa huu, hebu kimbia, nenda kwa waganga wa kienyeji wakupatie hirizi, wakuchanje ili uweze kupona. Hakuonyeshi Mungu ambaye, yani hataki umuone Mungu ambaye amekupigania katika mambo makubwa. Anakuonyesha kana kwamba Mungu hawezi akatatua changamoto ya ugonjwa wako, hawezi akatatua changamoto ya kiuchumi ulio nayo. Tayari unakuwa na hofu, na wewe unaona hii biashara yangu itakufa na kuinusuru, nikimbie niende kwa mganga. Unaenda kwa mganga, anakupa dawa, unaweka. Wakati mwingine inaweza kuonekana kama inashamiri hivi, halafu baadaye biashara inaanguka. Ila wewe umeondoa tayari imani yako kutoka kwa Mungu, umeiweka kwa shetani, umepeleka kwa waganga. Kwa hiyo tageti yake kubwa ni kuhakikisha ya kwamba Wakristo na wale wanaomwamini Mungu wanakuwa na hofu juu ya Mungu, wasione ukubwa wa Mungu, uwezo wa Mungu, waone uwezo wake. Kwa hiyo ukiwa na hofu tayari umeferi. Na ndipo ninapowaona wana wa Israeli, ukisoma kitabu cha Kutoka kinaeleza vizuri, hasa ukisoma pia sura ya 13 ya kitabu cha Kutoka, utaona hawa wana wa Israeli Mungu aliwakomboa kutoka utumwani Misri. Njiani Mungu aliwaongoza. Wakati jua likiwa limepiga, wingu lilikuja likawafunika, wakatembea wakiwa chini ya kivuli. Mungu anawatendea wema. Wakati wa usiku Mungu aliwalinda, wakatembea pasipo kuona giza, pasipo kujikwaa njiani. Na si hivyo tu, Mungu aliwapatia chakula. Yako mambo mengi makubwa ambayo Mungu aliwatendea. Lakini safari hii wanapotembea, wanafika mahali fulani, wanaiona bahari ya Shamu. Wanapogeuka nyuma, wanaona jeshi la Misri linakuja nyuma yao kwa kasi, likiwa na silaha za kivita, likiwa na magari ya farasi, wanajeshi wengi pamoja na Farao. Waisraeli wanaogopa. Shetani anawatia hofu ndani yao, wanaogopa, wanaona kana kwamba wameisha. Maana wanapotazama upande wa kulia ili waweze kukimbia, wanakutana na mlima. Wanapotazama upande wa kushoto, nako wanaona mlima. Mbele yao iko bahari ya Shamu imetanda. Hofu inakuwa ni kubwa.
Nikuulize rafiki yangu, unapopitia mambo magumu leo, unaona ugonjwa unakukabili, unaona uchumi umedorola, unaona mambo hayaendi, unaona ndoa yako ina changamoto kubwa, tumaini lako unaliweka wapi? Ndipo ninamuona katika Biblia mwanaume mmoja mwenye imani, Musa, ambaye alikuwa amepata uzoefu na Mungu, ambaye alikaa Misri miaka 40 akajifunza mbinu za kijeshi, lakini awamu hii haogopi hao wanajeshi anapowaona, maana anajua ukubwa wa Mungu wake Yehova Yahwe, ambaye amemtuma kwenda kuwatoa Waisraeli Misri. Musa sasa haogopi, hatishwi, maana anajua ukubwa wa Mungu wake. Kama utajua ukubwa Mungu alio nao kwako, utajua uwezo alio nao kwako, huwezi ukaogopa. Wakati wao wanaona bahari ya Shamu, Mungu yeye anaona ni barabara ambayo ni kavu, ambayo haina changamoto. Mwanamume mwenye imani huyu Musa haogopi, hatishwi, anajua tu ya kwamba leo Mungu atafanya njia pale ambapo hakuna njia. Ndipo naposoma katika fungu la 14 anasema ya kwamba msiogope, simameni hivi tu mkauone wokovu wa Bwana. Na mimi siku ya leo ninakwambia rafiki yangu, usiogope unapopitia magumu. Mungu huyu huyu ambaye shetani anakuonyesha ya kwamba hawezi, ndiye Mungu aliyekuokoa wakati ulipokunywa sumu, wakati ulipolishwa chakula chenye sumu pasipo kujua, na wewe hukufa. Ni Mungu yule yule ambapo ulipitia changamoto ngumu ya magonjwa, shetani akataka kukuua, lakini Mungu akakuokoa. Ni Mungu yule yule ambaye shetani alileta wachawi kwako wakakusumbua, wakati mwingine wakaja wakaingia ndani, lakini hawakuweza kukuua. Ndiye Mungu huyo huyo ambaye ninamleta kwako, hajawahi kushindwa. Endelea kuweka tumaini kwake. Usidanganywe na shetani, asikutie hofu ya kwamba Mungu hawezi. Mungu wetu ana nguvu kubwa na alishamshinda, ndio maana anatapatapa. Simama imara ukimtegemea Mungu, ushindi ni hakika. Mungu akubariki.